Sasa Nabii Adam alipokutana na mke wake pale Jidda, waliishi na Mungu akawafundisha namna ya kufanya jimaa. Mungu alipowafundisha jimaa, wakaanza kupata watoto, wakazaliwa watoto takriban, na walipatikana watoto 40, wa kike wakiwa 20 na wa kiume wakiwa 20. Watoto wale ikapitishwa sunna, ikawa la maulud illa wulida ma'ahu jaria, ikiwa mwanamume akizaliwa basi uzaliwa na mwakike, na mwakike akizaliwa uzaliwa na wakiume. Basi ikawa wa jioni anamuoa asubuhi, wa asubuhi anamuoa wa jioni. Hii ilikwenda kwa muda ule. Tulizungumza katika Qisasul Quran, katika kisa cha Nabiyullahi Adam kwa watoto wake wawili Habil na Qabil. Walipatikana hawa kile kipindi ambacho kulikuwa kuna mzozo baina yao watoto wawili hawa Qabil na Habil. Kipindi kile Nabii Adam alirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rab, innahuma yatanazaani an amrihima, hawa watoto wangu wawili wanazozana katika jambo lao. Fahkum bainahuma ya Rab, hebu hukumu baina ya watoto wawili hawa. Qabil anataka muoe dadake mwenyewe wakati sio sunna, na Habil anataka kumuoa dadake Qabil, lakini hicho kitendo kimezuilika kutokamana na Qabil kukataa. Sasa uhkum bainahuma, hebu lete hukumu yake Mwenyezi, lete hukumu yako Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia Nabii Adam, ya Adam, ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li baitan fi samaa. Hivi hujui Adam kwamba mimi hapo duniani nina nyumba kama nilivyojijalia nyumba huku mbinguni? Ala ta'lam anna li baitan fi dunya kama ja'altu li nafsi baitan fi samaa. Hivi hujui kwamba duniani nina nyumba kama nilivyojalia kuwa nina nyumba huku mbinguni? Mbinguni kuna nyumba yake Allah. Wal baitul ma'mur was-saqfil marfu'. Albayt al-ma'mur, saqf al-marfu', yani kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Nyumba hii Mtume alikwenda Isra wal Mi'raj, aliiona nyumba hii. Anasema Mtume, yadkhulu fihi kulla yawmin 70,000 malakin wa idha dakhalu lam yakhruju ila an taquma as-saa. Kila siku katika nyumba hiyo ya Allah wanaingia malaika 70,000. Subhanallah, malaika 70,000 wanaingia katika nyumba hii ya Allah, Baitul Ma'mur. Na wakiingia hawatoki mpaka kiyama kitasimama, na kila siku lazima waingie. Subhanallah. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifatihi. Malaika wakiingia mule, yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu, wanamsabih Allah, wanampwekesha Allah, wanamtukuza Allah. Ndio maana walimwambia kile kipindi Mungu anataka kumuumba Adam, walimwambia vipi malaika? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sisi tunakusabih Mola wetu, ona haujatosheka, haujaridhika na sisi mpaka ujalie kiumbe mwingine, hawa malaika. Basi Allah anamwambia nimejalia nyumba ardhini, fati bihi, hebu iendehe nyumba yangu hiyo. Fa arshadahu Allahu ila baitihi, Mwenyezi Mungu akamuongoza mpaka mahala ambapo nyumba yake ipo. Zilikuja aqwali ulama wa hum yakhtalifuna fiha, maneno ya waulama na walikhtilafiana katika hilo. Awalu man bana baitullah fi dunya almalaika, wa mwanzo walioijenga nyumba ya Allah duniani ambayo ndio Kaaba ni malaika. Thumma Adam, thumma Shith, thumma Ibrahim wa Ismail, thumma Jarham, thumma Qusay, thumma Quraish, thumma Abu Abdullah ibn Abdullah ibn Abbas, thumma Abdullah ibn Zubair, Thumma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wametajwa hawa kwamba hawa ndio watu waliojenga Kaaba au waliokuja kuijenga ile Kaaba vizazi na vizazi. Wa mwanzo alikuwa ni Malai, thumma Adam, kisha Nabii Adam. Alhasil kwamba hapo akafika mahala iko alama ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu qarraba qurbana, kazipeleka zile qurban, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja, mwingine haikukubaliwa. Kisha Nabiyullah Shith. Nabiyullah Shith ni mtoto wa Adam. Shith ibnu Adam, mtoto wake wa mwisho Nabii Adam. Wengine wanasema mtoto wa mwisho wa Nabii Adam akiitwa Abdul Mughith, lakini alhasil kwamba Shith ni mtoto wa Nabiyullah Adam, na huyu ndio aloleta vizazi vingine vyote. Kwa hiyo watukufu Islam, ikatoka azma hii ya Kaaba, watu wakawa hawaishi tena hapa baada ya Nabii Shith kuondoka, kwa sababu kuna bwana mmoja anaitwa Mahlail. Mahlail ni mtoto wa Shith. Shith ana mtoto wake anaitwa Mahlail. Mahlail ana mtoto wake anaitwa Yarde. Yarde ana mtoto anaitwa Arfakhshad. Arfakhshad ana mtoto anaitwa Idris. Nabii Idris. Idris ibn Yard ibn Arfakhshad ibn Mahlail ibn Qinan ibn Shith ibn Adam alayhi salatu wa azka salam. Kwa hiyo alipita Shith akamwacha mtoto anaitwa Qinan, Qinan akamwacha mtoto anaitwa Mahlail, Mahlail akamwacha mtoto anaitwa Arfakhshad, Arfakhshad akamwacha mtoto anaitwa Yarde, alafu akazaliwa Nabii Allah Idris. Sasa huyu Mahlail awwalu man bana al-awtan fi dunya, ndio mtu wa mwanzo kujenga miji katika dunia. Kulikuwa hakuna miji. Mji wa mwanzo uliojengwa ukiitwa Babylon, Babil, aliyeutengeneza huyu bwana anaitwa Mahlail. Kulikuwa kuna miti mingi, yeye akenda akafyeka fyeka miti yote ile Mahlail, baadaye akautengeneza huo mji unaitwa Babil. Thumma suki au thumma sakana fiha shaitan, shaitani akaja akaishi hapa, wakaja akaishi shaitani hapa. Walipogundua watu wa Mahlail kwamba katika ardhi yao anaishi shaitanu, walimpiga vita vibaya sana. Shaitani ikawa hana nafasi, kwa sababu wanaambiwa na wanajua, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui yenu, mfanyeni kuwa ni adui. Sasa kwa kitendo kile Mahlail akamtimua shaitani katika ardhi ile. Kwa hiyo watu wakazaliwa pale. Sasa mji pale ndio ukakua, Maka ikageuka kuwa jangwa tu, kukawa hakuna watu wanakaa tena, wameondoka kabisa kule. Kwa kama kulikuwa kuna alama Shith ameiacha ya Kaaba, basi alama ile fukida, ikapotea. Kwa hiyo wakati ukaenda mpaka kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wa azka salam. Na Ibrahim alikuwa hakai hapa, alikuwa hakai hapa Ibrahim, akikaa sehemu za mbali ya pale. Sasa katika sehemu hizo akaondoka, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, kama tunakumbuka kauli yake alipomwambia babake, mimi ninaondoka baba yangu, dhahibun ila rabbi sayahdin, ninakwenda kule mahala ambapo nitakutana na Mola wangu ataniongoza. Thumma intaqala min biladin ila biladin ukhra, Mungu akamwongoza nenda mahala fulani. Allah anataka kumrejesha pale mahala katika sehemu iliyoachwa na kusahaulika, ardhi ya Makka, nenda mahala hapo. Na nyuma kulikuwa kuna makabila mingi sana yalikuwa yanapita, na kulikuwa kuna kabila likiishi hapa lakini baadaye likaondoka, lilikuwa likiitwa Jerham. Kabila hili alikuwa anatoka mkewe Nabii Ibrahim anaitwa Hajar. Bibi Hajar anatoka katika hili kabila linaloitwa Jerham. Na hawa wote kizazi cha Nabii Ibrahim wote wa nyuma waliokuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu walikuwa wakizungumza Arabul Mustaghriba. Kuna Arabul Ariba wa Arabul Mustaghriba. Arabul Ariba au Arabul Mustaghriba Anasema ni lughatun kanat tuntaqu min qabli Ismail au min qabli maulud Ismail. Kiarabu kinachoitwa mustaghriba ni Kiarabu kilichokuwa kikitumiwa kabla ya Nabii Ismail kuzaliwa. Wa arabu al-ariba al-arabu allati kanat tatakallamuna an-nas min ba'di mauludi Ismail, wa qad akhadha Ismailu hadhihi al-lughata al-arabiyya min fami ummihi. Hii lugha ya Kiarabu Nabii Ismail ameichukua kutoka katika kinywa cha mama yake. Mama yake akitumia Arabu al-Mustaghriba, lakini akaisarifu lugha ya Kiarabu Sayyiduna Ismailu ikageuka kuwa ni Arabu al-Ariba. Sasa hii yote wanaozungumza hawa Waarabu sasa hivi ni Arabu al-Ariba. Arabu al-Mustaghriba ni lugha ikitumiwa hapo kabla ya kuzaliwa Nabii Ismailu alayhi salatu wa azka salam. Mamake alikuwa akitoka katika kabila linaloitwa Jarham, na hawa waliijenga Al-Kaaba, lakini nayo ilipotea Kaaba ile katika ile orodha waliotajwa malaika Adam, Shith, Jarham, Ibrahim. Ibrahim na mtoto wake Ismailu. Kwa hiyo alikwenda hapa hii ardhi, tulikuwa tunasifiwa vipi? Ardhun fala la maa fi la maa fi wala maakul la shajar la hajar. Ardhun falat, ardhi ni ya jangwa, hamna mawe, hamna maji, hamna chakula, hamna chochote kile. Akamwambia mkewe Hajar, ibqi huna, bakia hapa, anti wa maa waladi, wewe na mtoto wangu. Inna Allaha amarani dhalik, Mungu kaniamrisha hilo. Mkewe akamuuliza, amuruka rabbuka huna, hapa al-ardu alladhi la maa fihi la maakul la hajar la shajar la dhil, sehemu hakuna kivuli, hakuna chochote hapa. Sema naam, amarani rabbi huna, hapa sehemu hii iliyoachwa na kupuuzwa, hapa ndipo nilipoambiwa nibaki mimi. Saufa audu ilaikuma, nitarudi kwenu nyinyi. Irrajaani rabbi ilaikuma, Mungu ataponirejesha kwenu. Ibrahimu akaondoka akaenda huko alipokwenda. Aliporudi mtoto wake akamkuta anatembea, ana uwezo wa kufanya mambo. Ndio ile falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, mtoto alipofikia sasa ule umri ule, ndo wakati Nabii Ibrahimu amemkuta nao, akamwacha muda mrefu. Lakini kuna waqiia zilikuwa hudhura katika wakati ule Nabii Ibrahimu alipoondoka. Qad atisha Ismailu hinama ghaba Ibrahimu, amepatwa na kiu sasa Ismail wakati baba akishaondoka. Sasa ikawa ni waktu dhiq, ikamwambilia amepata wakati wa dhiki kabisa Bibi Hajar. Ikawa taduru miraran tikraran tabhasu libniha maa, anazunguka kulia kushoto, anamtafutia maji. Wakanat tas'a, akawa anafanya sa'i, akipanda juu akishuka, mara na Safa, Safa na Marwa, akienda huko anakuta maji yako huko, akienda huko anakuta maji yako huko, lakini kumbe vilikuwa ni vigingi vya jua tu vinafanya kama mfano wa maji, akiwa kwa mbali huwa anaona hivyo. Walakin bibarakati llahi wa izzatihi inna Allaha la yu'jizuhu shay qadir ala ma yaf'al. Fatazamzama almaa min baina rijlai Ismailu lamma aisat ummihi, mama yake alipokata tamaa alimwangukia Ismail. Akiwa amemwangukia Ismail, fatazamzama alma, Ismail anapiga kelele kwa kulia, bukaan kabira, kaanza kusugua miguu yake katika ile ardhi, anasugua miguu yake katika ile ardhi. Fatazamzama alma, maji yakaanza kutoka pale, yani chemchemu ya maji ikaanza kutoka. Fataajabat ummihi, mama yake akapata ajabu, mama yake Ismail akayanywa maji yale, fakaannama lam tara almaa qattu fi hayatiha, kana kwamba hakuwahi kuona maji katika maisha yake. Kanywa, thumma baada dhalika sharibathu ibnatihi au ibniha, kamnyisha mtoto wake maji yale, kachukua kamnyisha mtoto wake.
Fasharibathu, akamnywesha maji yale mtoto wake, alafu akawekea hijab maalum, kayahifadhi maji yale yakawa yapo pale, ikawa katengeneza kama hodhi maalum, maji yawe yanabaki pale. Ikawa watu wakipita pale wakiomba maji, anasema nipeni chakula nitakupeni maji. Watu wanampa chakula, watu wanakunywa maji. Mwisho watu wakapenda ile ardhi. Baada ya kuipenda ardhi ile, ndio ikawa sehemu watu sasa wametenga makazi yao kutokamana na maji ya pale. Sema almau lmubaraka mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa kile ulichokinywea. Imam Shafi anasema sharibtu zamzama li thalathin, mimi nimekunywa maji ya Zamzam kwa mambo matatu: liilmin yanfauni, elimu yenye kunifaa; liaqlin, na akili la yazillu, isiyo yenye kupotea; walirami, na kurembea mishale. Anasema faasbahtu ana armi sahm 100%. Anasema nimekunywa maji ya Zamzam kwa mambo matatu, kwa elimu, kwa akili, na nimekunywa kwa sababu Mungu anifunze kutengeneza au kurembea ule mshale uende mahala pake. Kama nimekusudia pale, basi uende pale pale. Na Mtume alisema katika mafunzo ya watoto, adibu auladakum rimayata wasibaha, wafunzeni watoto wenu kurembea mikuki au mishale na kuogelea. Ajabu leo watu wanaishi katika sehemu ya miambao hii hawajui hata kuogelea. Nanga ile ikitupwa kwenye maji na yeye atupwe mtu, huenda yeye akafika mwanzo kabla ile nanga, sababu hajui kuogelea. Ajabu kweli kweli. Siku moja mwanachuoni mmoja pamoja na mvuvi alikuwa wanakwenda, wakati wanatembea zao njiani, mwanachuoni akamuuliza mvuvi, ma indaka min alilmi, una elimu gani wewe bwana? Akamwambia la ilma li, la ilma indi, mi sina ilmu yoyote, sina ilmu yoyote mimi. Akamwambia qad zallat hayatika kulliha, yamepotea maisha yako yote wewe, huna ilmu. Man anta, wewe nani? Atamshi ala wajhi al-ardi bighairi ilmin fakaannama almayitu tamshi ala wajhiha, wewe ni kama maiti tu anayetembea juu ya mgongo wa ardhi, huna ilmu. Basi yule bwana akasikitika, wakafika zao mpaka baharini. Wakifika baharini, yule mvuvi akachukua jahazi yake akamwambia, panda imamu, nikuvushe. Mwanachuoni akapanda katika jahazi ile, wakaanza kwenda, lakini ilikuwa kuna gharika kubwa katika maji. Sasa ile jahazi ile ikawa inapigwa makofi na maji ile. Akamuuliza, atalamu sibaha, mwanachuoni, unajua kuogolea? Mwanachuoni akasema la adri, mimi sijui bwana. Akamwambia qad zallat hayatika kulla, ushakufa basi wewe, kwa heri. Mwanachuoni yule akafa na maji yake yale, mvuvi anajua kuogelea akavuka. Kwa kila ilmu ina umuhimu wake. Ilmu sema ilmu ardhi wa ilmu albahari, elimu ya bahari, elimu ya ardhini, zote hizi zina umuhimu. Hupaswi kumdharau mtu kwa ilmu au kwa chochote. Yuko mtu mmoja leo kumdharau mtu akiwa yupo kwenye darasa zake na wanafunzi wake maalum. Kuna mtu mwingine huwa anakuja anakaa pembeni kule, basi alidharauliwa kweli kweli. Siku nyingine yule bwana akirudi, alikuwa ni mvuvi, akirudi anapeleka samaki kwa Sheikh, anapeleka samaki kwa Sheikh. Na hii sababu ya kupeleka kwake samaki nyumbani kwa Sheikh ni kwa sababu alimsikia Sheikh anazungumza fadhila za bismillah. Anasema kwa fadhila za bismillah una uwezo wa kufanya chochote, tastati an tamshi ala alhawa, unaweza hata kutembea juu ya hewa. Yule bwana akasema hili jambo kweli, nende nikajaribu kule. Kufika baharini, yule mvuvi akasema bismillah, wa kana yamshi ala mawji albahr, akawa anatembea juu ya mawimbi ya bahari, anavuna samaki. Jaza ya ilmu ile, basi huchukua samaki wale anakwenda kupeleka nyumbani kwa shekhe. Akifika, yupo huyu shekhe? Mke anamwambia hayupo, ametoka. Basi hawa samaki kwa ajili yake, hawa samaki kwa ajili. Siku zote shekhe akirudi kuna samaki analeta nani?
Na yule bwana anasema akikuuliza shekhe analeta nani, sema analeta mwanafunzi wako. Sasa shekhe siku hiyo akataka kumjua mwanafunzi wangu gani, mbona kila mwanafunzi ninayemuuliza hasemi sahihi. Basi kufika pale akapeleka samaki. Shekhe siku hiyo alikuwepo ndani, akatoka. Baada ya kutoka anamuona yule bwana, akamwambia man anta, wewe nani kwani, mbona sikujui katika wanafunzi wako? Akamwambia mimi ndo yule ninayekaa nyuma ya darasa lako. Siku moja nimesikia fadhila za bismillahi kwamba una uwezo wa kutembea hata juu ya bahari, basi mimi nimeitumia fadhila ile. Shekhe yule ikabidi akajaribu, akatoka zake akaenda mpaka baharini pale, akasema la, bifadlati bismillah tastati an tamshi ala mawji albahr, kwa fadhila za bismillah una uwezo wa kutembea juu ya bahari, wacha nami nijaribu. Shekhe anapiga bismillah, mguu unazama kwenye maji, bismillah, mguu unazama kwenye, anafanya yale, kumbe hana yakini na kile anachokifanya. Kila kitu kinaenda na yakini, hamna kudharau mtu. Elimu unaitoa huenda wewe unaitoa haikunufaishi kuliko mtu wa tatu, mtu wa pili au wa tatu ananufaika zaidi kuliko hata wewe. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifahamishe mimi, anijuze mimi zaidi kabla ya dunia. Man la ya'muru an-nas, man ya'muru an-nas bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyin katabibi alladhi yudawi an-nas wa huwa alilu. Mtu anaamrisha watu kweni wacha Mungu, kweni wacha Mungu, watu wanakuwa wacha Mungu, yeye hawi mcha Mungu. Ni sawa na daktari ambaye anawatibu wagonjwa ila hali yeye mwenyewe na maradhi. Namuomba Mungu anitibu mimi maradhi haya, alafu yakutibuni na nyinyi biidhnillahi taala. Basi Nabii Ismail na Bibi Hajar ikawa ndio ardhi yao, na Nabiiullah Ibrahim aliporudi, Allah akamwambia tengeneza nyumba, tengeneza nyumba hapa katika hii ardhi ambapo hapo ndipo itakuwa nyumba yangu imesimama. Ndio Allah akasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimain laka. Ya Rab, tukubalie sisi, wa arina manasikana wa tub alaina. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid. Qawaid manake ni zile nguzo za ile Alkaaba, zikatengenezwa arba'atu qawaid, nguzo nne kazitengeneza Nabii Ibrahim yeye na mtoto wake Ismail. Alipoambiwa na Mwenyezi Mungu ajalie min makani musalla, sehemu ambapo kutakuwa kuna sehemu ya kusalia, ndio hapa ikawa ndio qiblatul muslimuna li salatihim, katika sala zao zote hapo ndio kibla chao. Basi Nabii Ibrahim akalijenga lile Kaaba pale. Alafu alipomaliza kulijenga yeye na mtoto wake wakainua mikono akasema, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa arina manasikana wa tub alaina, tujalie sisi kuwa ni Waislamu hasa kwako, tuonyeshe ibada zetu, tutubu, tusamehe dhambi zetu. Wewe unasikia ya Rabbi dua zote. Aliomba pia dua pale, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Alimwombea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbana wab'ath fihim rasula, hapa katika hii ardhi tuliyojenga Kaaba, jalia kuwe kuna mtume minhum, tena tokamane na wao, yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim, awafunze aya zako kitabu na watakase watu wake. Ndio mtume mwenyewe anajipiga kifua anasema, ana duau Ibrahim, mimi leo Muhammad ni dua ya babangu Ibrahim. Ewe Allah, jalia katika ardhi hii kuwe kuna mtume. Waislamu, Nabii Ibrahim alipata wana wawili, Ismailu wa Ishaq. Nabii Ismail mamake ni Hajar, Nabii Ishaq mamake ni Sara. Nabii Ishaqa yeye ndo akawa sasa baba wa mitume waliobakia, kwa sababu Nabii Ishaq amemzaa Nabiyullahi Yaqub. Nabii Yaqub ndo anaitwa Israil kwa jina lingine, na jina hili amelipata Israil kwa ile tabia yake ya Asra, kanat asra bilaila, alikuwa akipenda sana kutembea tembea usiku. Yantaqilu min albaladi ila albaladi, yantaqilu min fajjin ila fajjin amiq, anatoka sehemu anaenda sehemu nyingine, bonde bonde nyingine. Ndivyo alivyokuwa huyu Nabiyullah Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq na Ishaq ni mtoto wa Ibrahim. Sasa Waislamu, Nabii Yaqubu yeye huyu alichukua azma kubwa sana. Aliondoka na watu pale Makka, kizazi chake, na kizazi kilikwenda kuishi Kanaan, na kwa sababu ya mtoto wake Yusuf alikwenda kuishi katika ardhi ya Masri, ndipo hapo kizazi kikaendelea huko. Kizazi hichi chote kikaelekea katika Waibrani, huko katika nchi za Qibta na sehemu nyingine ambazo Masri, Palestina, Israel na nyingine kama hizo za Kiingereza. Kizazi kimeelekea huko. Pale katika bara la Arab pakawa hapana mtume tena, na bali lile bara la Arab lilikuja likapotea kabisa baada ya muda fulani, likapotea kabisa kizazi kilipoendelea kukua na kukua zaidi. Hivyo Waislamu, Nabii Yaqubu amepata Yusuf, Yusuf ameishi Masri, na wao walihamishwa katika ardhi yao ya Kanaan na Nabiyullah Yusuf, ikawa wanaishi katika ardhi ya Masri. Kwa hiyo pale Masri pakawa pana makabila mawili, kuna hili kabila analotoka nalo Nabiyullah Yaqub wa Israil, na kuna kabila alipo Firaun ambapo ndio Qibta. Sasa kuna makabila mengi, kuna Qibti na kuna kabila linaitwa Israilu. Kwa hiyo kukawa kuna wana wa Bani Israil na kuna wana wa Qibta. Sasa alipokuja yule Firauni laanatullahi alayhi, yeye ndio alikuja na mambo ya kuwatesa hawa wageni, kwa sababu hawa ni wageni hapa, wametoka katika nchi zao wamehamia Masri, ndio wanaitwa Bani Israil, watoto wa Nabii Yaqub. Bani watoto Israil, Israil ni Yaqub. Kwa hiyo Bani Israil ni watoto wa Nabiyullah Yaqub. Kwa hiyo hawa ndio wakaanza kufanywa kuwa wanyonge, wadhalilifu, ni watu ambao wamewekwa katika nafasi isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Firauni alifanya izza, aliwatesa watoto wa Yaaqub pale Masri. Ndio maana Allah akamwambia Nabii Musa alipokuja, ondoka na waja wangu. Walaqad awhayna ila Musa, tulimpa wahi Nabii Musa, an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Ondoka, ondoka, Isra. Yani Mwenyezi Mungu anasema walaqad auhaina ila Musa an asri biibadi, ondoka na waja wangu usiku. Kwa hiyo ulipotimia usiku wakaondoka wana wa Bani Israil, wakaondoka watoto wa Yakub wote, wakaiacha Kipti na watu wa Kipti, wameuacha mji ambao waliuhamia, wakaenda zao kule katika ardhi ya Palestina. Wana wa Bani Israila wakaenda pale Palestina, pale ndipo wakapewa ile izza Mungu aliowaambiwa, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin, tutawapa nguvu, tutawapa nafasi, tutawapa vyeo, wataishi katika ardhi hiyo. Na kweli walipata hapa izza. Nabii Yaqub, Nabiyullah Musa alikufa katika njia, lakini alikuwepo mtume mwingine akiitwa Sumuil. Tuliwahi kusoma katika kisa cha Talut na Jalut. Sumuil alitabiri atakuja mtume, na mtume yule alikuwa akiitwa Talut. Talut alikuja kumpa ufalme Nabiyullah Daud. Daud alipewa ufalme, waqatala Daud Jaluta wa atainahu almulka walhikma wa allamnahu mimma yasha. Kwa hiyo Nabii Daudi akachukua izza ya ufalme na akawa ni mtume katika ardhi ile, kwa sababu wamehodhi tayari. Wao ni wana wa Bani Israil. Nabiyullah Suleiman ni Bani Israil, waliokuja hao kina Dhulkifli au wengine wote kina Shuaib alikuwa ni Mwarabu, Harun, Musa, hao wote ni wana wa Bani Israil wote. Ilyas, Ilyasa, mitume hawa wote hawa ni wana wa Bani Israil, sio mitume wanaotoka bara Arab. Uone kutoka katika bara la Kiarabu ni wanne tu, wanne tu.
Saleh, Nuh, Shuaib pamoja na Nabiyullah Idris, Saleh, Shuaib na Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Ismail hakuingizwa katika Waarabu kwa sababu yeye alichukua ile Arabul Mustaghriba ya mama yake, ingawa ameisarifu lugha ile katika sarufi ikawa ni Arabul Ariba. Ulama wengine wanamtaja ameingizwa katika wale orodha wa mitume wanne wa Kiarabu au hakuingizwa Ismail katika orodha ya mitume wanne wa Kiarabu. Alhasil kwamba utume ukasalia huko kwa wana wa Bani Israil, na waliwaua mitume wingi wana wa Bani Israil. Hapa Makka pakawa hapana mtume mwingine yote baada ya Nabii Ismail mpaka kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi kujenga Kaaba. Watukufu Islamu, Kaaba ikabaki pale kwa muda wote. Kilichopotea pale ni yale maji ya Zamzam. Maji yale ikawa Mwenyezi Mungu hataki aone yanamwagika, yanapotea, inakuwa israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kwa hiyo yale maji pale Mungu aliyadhibiti, na Mtume alipoenda safari ya Isra al-Miraj aliyaona maji haya. Mtume anasema fa idha bi arba'ati anhar, nimekutana na mito minne, dhahirani wa batinani, miwili inaonekana, miwili haionekani. Amma albatinani, ama isionekana, fanaharani fil jinan, ni mito au maji yanayoelekea peponi. Wa amma dhahirani, na mito miwili inaonekana, falfurat wan Nil. Furat ni mto, ni maji ya Zamzam, na Nil maji ya mto Nile. Maji haya Mtume kayaona, tributaries zake ziko huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinaonekana. Hivyo watukufu Waislamu, kilichopotea pale Makka yalikuwa ni maji tu, na tena maji haya yalikuja kufufuliwa. Tuone mbele yalifufuliwa vipi.